Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na QueenDarleen ameweza pia kuona bwana video ambayo Zuchu ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo Zuchu yuko anapromoti challenge yake ya Fire Challenge pamoja na Jaro Challenge. So hizi ni nyimbo zake mbili ambazo kaweza kuzitoa. Sasa hivi unapenda unacheza, unapenda unaimba, unapenda unafanya nini, kitu chochote tu ambacho kitaonesha basi unasapoti wimbo mmojawapo kati ya Jaro au Fire, basi Zuchu atakuposti. Unaona bwana. So ni Fire Challenge au Jaro Challenge. Sasa bwana, kuna binti hapa ambaye Zuchu kaweza kumposti na wamefanana sana na Zari Boss Lady. Nadhani nimetoka kukuletea. By the way, watu wameweza kutagitagi pale majina, lakini wengi wanasema huyo binti anaitwa Rachel na siku zote waga anaonekana anafanana sana na Zari Boss Lady, hasa akivaa hilo wigi la brown brown hivi ndo anaonekana anafanana sana na Zari Boss Lady. Wengine wanasema akivaa wigi jeusi hafanani kabisa na Zari Boss Lady, lakini akivaa hilo wigi la brown basi anafanana kweli na Zari Boss Lady. Lakini watu wengine wanasema duniani wawili wawili, jamani, duniani wawili wawili. Na nikakwambia pia wewe hapo ulipo una watu wanne ambao unafanana nao hapa duniani, lakini kuonana na wale watu huenda unaweza ukafa. Asilimia ni 10 tu ya kuonana na wale watu ukiwa hai. Sasa bwana QueenDarleen baada ya kuona hiyo video Zuchu kaweza kuiposti, alafu Zuchu akaja akasema tu duniani wawili wawili, lakini hajasema duniani wawili wawili kwamba huyu binti amefanana na nani. Watu wanasema kwamba amepusha shali bwana kwa Zari Boss Lady. Ili hata Zari akimvaa kwa matusi aseme mimi sikukutaja wala sikukutagi. Sasa QueenDarleen amekuja na kusema kwamba da jamani, amekaa kama Mama T walai. Akaweka emoji ya kucheka sana, za kucheka mno. By the way, emoji ziko 1 2 3 4 5. Anasema kwamba huyu binti amefanana sana na Mama T walai. Anasema na mimi nilipomuona kwa mara ya kwanza alizani ni Mama T. Unaona bwana, lakini kumbe ni Mama T rapa, au sio? Kama tu alivyo Harmonize amrapa. Diamond rapa. So huyu ni Mama T rapa, Zari Boss Lady rapa. Anasema kwamba amekaa kwamba amefanana sana kama Mama T. Huyo ni QueenDarleen, dada wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba da QueenDarleen hata wewe umeona yani huyu ni Zari Boss Lady wa Buza kabisa. Huyu akaja akasema kwamba noti Mama T jamani, hajafanana hata kidogo na Mama T. Watu wengine wanakataa, sijui ana macho gani jamani. Kwa sababu kwamba lakini huyu hana signature tattoo ya Zari Boss Lady, ila wanafanana kweli na Zari Boss Lady. Kwamba bwana huyu hana tattoo kama ya Zari Boss Lady, lakini wamefanana sana na Zari Boss Lady. Nadhani hata yeye pia anajijua kwamba anafanana na Zari Boss Lady, ndio maana hata katika muonekano wake sasa hivi anajiweka kama Zari Boss Lady, kwa sababu ukiangalia hizo nywele jinsi ambavyo ameziweka unaweza kuona kabisa kwamba ni pigo zile zile ambazo Mama T waga anatembelea. Lakini vile vile kiuno kipo mrembo huyo, mashallah, kiuno kinakatika kweli kweli. Ukiangalia kiuno chake jinsi ambavyo kilivyo kilaini, unaweza ukasema kabisa kwamba yes, this is Mama T, kwa sababu Mama T pia Zari Boss Lady waga ni mtu ambaye dakika mbili tu tayari ameshaonesha kiuno. Kwa hiyo tu huyu pia binti anaonesha jinsi gani ambavyo kajaliwa kiuno na mtu ambaye watu wanasema ni pacha wake. Pacha wake kiuno kipo, lakini vile vile huyu naye kiuno kipo. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni bulbul. Mwingine akaja akasema kwamba kafanana naye sana, anasema kwamba Zari Boss Lady. Mwingine akaja akasema nilizani ni yeye jamani, kumbe si yeye. Du, duniani kweli wawili wawili. Kwa sababu kwamba huyu ni dada kwamba huyu dada ni anaitwa Rachel, amefanana sana na Zari Boss Lady, na kila siku kwenye akaunti yake waga tunamwambia umefanana sana na Zari Boss Lady, na yeye analijua hilo. Ya lazima alijue. Lazima alijue. Hata mtaani unakuta wanamwambia si umefanana na Zari na nini, unajua. Kwa hiyo Ndio maana hata nikasema sasa hata yeye katika mapigo pigo yake anajiweka kama Zari Boss Lady. Unajua kisha kuwa na mfanano kama wa mtu fulani ambaye tayari kashakuwa star, unatembelea mule mule na wewe ili angalau uweze kupata jina la hapa na pale. Lakini pia ukiangalia binti akaunti yake ya Instagram sasa hivi ina followers kama 2000 hivi. Unaona bwana, ina followers kama 2000, 2700. Kwa hiyo manake kupostiwa hivi na Zuchu anaweza akaongeza ongeza followers kidogo, kwa mfanano tu huo. Unajua mfanano tu unajikuta tayari umeshatoboa, kama alivyo yule Diamond rapper. Jinsi ambavyo anajiweka, anavaa macheni kama ya Diamond, matatu kama ya Diamond manini. Lakini vile vile hata Harmorapa kipindi anaingia kwenye game tulikuwa tunamuona jinsi ambavyo anatembelea kabisa upepo wa Harmonize kwenye kila kitu ambacho Harmonize anakifanya, basi unakuta Harmorapa naye anakifanya. Kwa hiyo star ukishafanana naye tu lazima naye unapita mle mle. Kuna watu ambao wamefanana na kina Tupac, yuko hapa hapa Tanzania yule jamaa anaimba, ukiangalia pigo zake nini, gesta ule kama yeye kabisa, au sio? Kuna jamaa mwingine hapa anafanana sana na Jay-Z, ukiangalia jinsi ambavyo hata anaishi maswaga manini. Kwa ni ukishapata bahati ya kufanana na mtu star, lazima nao unaishi kama yule star ambavyo anaishi. Mwingine akaja akasema wallahi wamefanana sana, lakini huyu ni mzuri zaidi. Kwamba bwana wamefanana sana na Zari Boss Lady, but huyu ni mzuri zaidi. Watu wengine wanasema kwamba young version of Zari Boss Lady, kwamba huyu bwana ni toleo la ujana la Zari Boss Lady. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nimekuwa nikijua kwamba nimekuwa nikijua ni Zari Boss Lady. Anasema come and take your twin Zari Boss Lady. So huyu hapa anasema kwamba mimi nilidhani ni Zari Boss Lady, akamtag hapa Zari, akaja akasema come and take your queen. Ya, mwingine akaja akasema kwamba haki anakaa kama Mama T, karibu ni kuzie, kwamba karibu ni ukinze. Ni ukinze ni Mama T. Anasema anafanya hiyo challenge wakati anampokonya baba watoto wake. Okay. Anasema karibu labda ajiulize kwamba Mama T anafanya hiyo challenge ya fire challenge wakati anajua kabisa kwamba Zuchu ana pokonya baba mtoto wake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.